Uwezo gani kama tumeweza kumgaragaza goli 2-0, baadaye zinakuja kuchomolewa zote, na Simba unaiona inacheza kama timu ambayo iko katika mafunzo. Simba sio Simba hii jamani, hii Simba sio tujazoea. Hii Simba tujaizoea, maskini ya Mungu, Mangungu akicheza.
Malaika na sio Yanga hapa.
Kanasa, kanasa.
Sasa nimefanya
Tulia, tulia,
Yanga hapa.
hapo ngoja, mimi nafanya interview.
tulia, tulia, tulia.
Sawa, sawa.
Nafanya interview.
Sawa, pole sana, pole sana, pole sana.
Ndio unafanya. Kwani sisi tumesemaje?
Sasa subiri kwanza, subiri kwanza.
Sema unafanya.
Jamani, naomba nizungumze kitu.
Ongea kwanza, ongea. Umefika nusu finali.
Mbona mmevamia interview?
Kwanza tumekuja
Ni kweli. Naomba nizungumze kitu kimoja. Nikiwa kama nahodha wa mashabiki wote. Sisi na Simba ni watani wa jadi, si ndio? Huyu ndugu yetu Malaika aliahidi kama endapo Yanga itatoa hata sare japo kidogo kwa National Ahly, basi wana Yanga wote ikiwemo kapteni mimi, ikiwemo Nasoro na wengine wote ambao hawajafika hapa, basi tununue shanga tumveshe. Bana, hukutoa ahadi hiyo? Kumbuka.
sema.
Hiyo ni AI.
AI wewe.
AI. Wewe.
AI leo inakufanyia kazi.
Shanga.
Umesikia?
Nasoro shanga.
AI yako inakufanyia kazi.
Hapana ndugu zangu.
Tulia.
Huo ni utani jamani. Ni utani.
Hapana.
Tulia wewe.
Huo ni utani.
Tulia wewe.
Tulia, tulia.
Fungua kaka.
Hamna.
Tulia, tulia.
Msifanyie. Huo ni utani bwana.
AI.
Huo ni utani jamani. Mbona? Jamani, jamani.
Tulia.
Jamani. Jamani. Huo ni utani jamani.
Tulia wewe.
Sio jamani, sio.
Tulia. Tulia.
Huo ni utani bwana.
Tulia.
Msiniveshe shanga bwana. Msiniveshe shanga. Nasoro, Nasoro.
Uliahidi mwenyewe. Uliahidi mwenyewe.
Nasoro, Nasoro.
Tulia hadi hapo.
Nasoro.
Tayari.
Tulia.
Nasoro.
Tayari.
Nasoro.
Ahadi ni deni.
Nasoro.
Ahadi ni deni.
Nasoro.
Ahadi ni deni.
Nasoro. Nasoro.
Ahadi ni deni.
Sikiliza.
Ahadi ni deni.
Wewe, sikiliza.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni.
Kwanza lazima ujue, lazima ujue.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni.
Ukiahidi kitu kwa Yanga lazima
Ahadi ni deni.
Sasa mnanikosea.
ngoja, sikiliza.
Wewe acha. Tulia kwanza Malaika.
Tulia.
Ahadi ni
Mnanikosea bwana, huo ni utani tu bwana.
No, Yanga sio kama tulia.
Ulikuwa ni utani. Ule ulikuwa ni utani. Sawa.
Uliahidi, uliahidi mwenyewe.
Ule ulikuwa ni utani tu.
Tulia, tulia.
Usikuwa utani.
Ngoja.
Tekeleza.
Ulielewa Yanga anacheza na nani?
Jamani, ahadi ni deni.
Na National Ahly.
Alafu unamchukulia
Ahadi ni deni.
Niliona National Ahly lazima atashinda.
atashinda. Ulijua ni Esperance.
Sasa unajua Spurs?
Ulijua ni Yanga anacheza. Yaani wewe sikiliza.
Ngoja, subiri kwanza tafadhali.
Mimi sichezi na wewe.
Ngoja nikwambie, subiri kwanza.
Umenielewa?
Yanga hii Engineer Hersi ameinvest, ameitengeneza kwa nguvu kubwa. Wewe unakwenda kuiahidia. Unatoa ahadi. Sasa umevaa shanga.
Haja toto kama kwetu.
Jamani hapana.
Tulia, tulia, tulia.
Hapana. Tulia wewe.
Niacheni bwana.
Tulia.
Tulia.
Jamani,
Uliahidi kuahidi.
Tulia.
jamani.
Malaika.
Uliahidi kuahidi.
Kuahidi sio shida.
Sasa shida alikuvaa.
Sio shida nini? Sare ilipatikana, ilipatikana.
Shida alikuvaa.
Ngoja,
Ilikuwa ni
Umevaa hujavaa?
ilipatikana, ilipatikana.
imepatikana sare.
Imepatikana. Kinachofuata?
Hiyo ni AI.
AI leo.
Sio mimi. Sio mimi.
AI.
Nasoro, Nasoro, Nasoro.
Tulia.
Nasoro, Nasoro.
Tulia.
Nasoro tuheshimiane Nasoro. Nasoro tuheshimiane Nasoro. Nasoro.
Tulia wewe.
Nasoro. Nasoro.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Basi basi.
Tulia.
Basi.
Tulia.
Jamani, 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 nisameheni bwana.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Mwache
Mimi hapa ndo Nasoro Yanga.
Hii.
Taratibu. Taratibu. Katika interview yako ulisema Nasoro Yanga, sawa, Kizinga, kama Yanga itatoa suluhu na National Ahly, sawa nikuveshe shanga.
Kizinga. Uliahidi mwenyewe ndugu yangu.
Uliahidi?
Sio AI, ulikuwa ni wewe.
Bila kulazimishwa.
Sio AI, uliahidi bila kulazimishwa.
Na miwani yako hivyo hivyo.
Bila kulazimishwa.
Mimi si au sio Nasoro Yanga?
Muombe msamaha Hersi. Muombe msamaha Hersi.
Kama unataka niivue, usiondoke nayo, muombe msamaha
Ndio.
Muombe msamaha Hersi.
Hersi.
Muombe msamaha Hersi. Kwa ametengeneza Yanga kwa muda mrefu.
Hapo unaeleza mambo.
Tutakupeleka mpaka kwako. Kama unataka muombe msamaha Hersi.
Muombe msamaha. Muombe msamaha.
Afadhali. Jamani, jamani.
Muombe msamaha.
Nasoro.
Wewe tulia.
Nasoro.
Muombe msamaha. Kama unataka nakuvesha hata
Nasoro, Nasoro.
Subiri. Sikiliza.
Nasoro.
Kuvesha hata kiunoni.
Nasoro, Nasoro.
Sawa.
Utaivaa hii ya kwako.
Muombe msamaha.
Hii ya kwako.
Nasoro, Nasoro.
Muombe msamaha. Muombe msamaha. Omba msamaha.
Muombe msamaha Engineer Hersi.
Muombe msamaha Hersi.
Muombe msamaha. Muombe msamaha.
Muombe msamaha.
Jamani.
Omba msamaha.
Muombe msamaha.
Sawa.
Sawa.
Engineer Hersi. Engineer Hersi. Engineer Hersi.
Moja tunakwambia hivi.
Sawa. Tulia, tulia, anaomba.
Kitu cha kwanza, ngoja kwanza.
Haya, muombe.
Yaani semeje?
Moja, muombe msamaha Engineer Hersi. Mbili, tuombe msamaha na Yanga wote.
Ndio.
Uliotuambia.
Tatu, waombe msamaha wachezaji wa Yanga.
Haya, omba.
Huwezi kutuletea dharau kiasi hicho.
Haya, sawa.
Sawa.
Omba.
Fanya hivyo, utaki tuambie tufanye adhabu yetu.
Sawa. Sawa. Sawa mashabiki.
Haya, omba.
Sawa.
Sawa, omba.
Sawa. Jamani, Engineer Hersi. Engineer Hersi. Hapa sijatumia miadadati, sijatumia visungula, sijanywa bia, sijavuta sigara, niko na akili zangu timamu. Niko na akili zangu timamu.
Timamu na uliahidi.
Na niliahidi. Sawa. Nilijua kwamba National Ahly atawashenyenta.
Lakini niwaombe, nikuombe Engineer Hersi, hapa nilipoteleza basi unisamehe. Wewe Engineer Hersi ni bora sana.
Na mimi bado hujaomba. Bado.
Bado klabu ya Yanga hujaiomba msamaha.
Basi
Klabu ya Yanga hujaiomba msamaha.
Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa.
Sikiliza. Unatukosea.
Basi.
Unatukosea.
Basi.
Basi.
Mashabiki.
Tulia na
Jamani, naombeni mashabiki wa Yanga Africa, wale wote ambao niliwataja katika interview yangu, sawa, basi naomba wanisamehe, lakini kitendo chonifanyia ni udhalilishaji.
Na utaahidi tena.
Sawa.
Omba pia msamaha, waombe wachezaji wa Yanga msamaha.
Na basi basi basi
Basi.
Omba msamaha wachezaji wa Yanga.
basi basi
Waombe msamaha wachezaji wa Yanga.
Itoe, itoe.
Omba msamaha wachezaji wa Yanga.
basi basi
Basi.
Omba.
jamani, naomba ni malaika jamani, malaika,
Ainuka.
Omba, omba.
niwaombe mashabiki,
Omba.
Basi baba, inatosha.
naomba wachezaji wa Yanga, asante.
Ainuka, ainuka, inuka. Ainuka.
Acha, tulia. Omba.
Ainuka.
Maliza.
Basi
Maliza.
Basi, ainuka.
jamani,
Maliza, hajaomba msamaha wachezaji wetu.
Basi.
sawa, wachezaji na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga, naombeni mnisamehe,
Sio haiwezekani. Sio kweli tukosea.
Haya. Mwambie Pacome amekusikia.
inatosha, inatosha, maana
Ainuka.
Isirudie tena.
inatosha.
Ainuka.
Isirudie tena, wachezaji wa Yanga sio kama wachezaji wenu.
Mwache.
Lakini haya yote kasababisha Mangungu. Leo tungeshika mimi nisingefungwa hizo shanga.
Sio shida zote. Sio shida zote.
Mmenichanganya bwana Johnson Tweni.
Sio shida.
Nini unachanganyikiwa nini?
Mmenichanganya bwana mimi Tweni.
Toka hapa. Usirudie.
Ninachokiona kimoja kwamba shida ni moja tu, shida ni moja tu. Mangungu anajua kutuumiza. Yaani kiuhalisia Mangungu anajua kutuumiza, Mangungu anajua kututenda. Yaani mapenzi yanatutesa, maisha yanatutesa, lakini pia mpaka Simba inatutesa mpaka inapitiliza.
Mangungu anahusikaje mzee wangu?
Mimi naomba wale wote ambao waliosema Mangungu mitano tena, ni kweli Mangungu Simba mitano tena. Leo natakiwa waseme kabisa, wote wainuke. Wale wote wasema Mangungu ni kiongozi bora, Mangungu mitano tena, na leo waseme tena Mangungu mitano tena, ni kiongozi bora kwa klabu ya Simba.
Kwa nini lawama zimuangukie Murtaza Ali Mangungu?
Wewe kwamba sisi tumlaumu nani? Sisi Simba chaka yetu mashabiki ni Mangungu ndio mwenyekiti wetu. Siku zote kwamba klabu ya Simba sisi tunamwataki Mangungu, ndio bosi wetu, hatuna bosi mwingine.
Lakini si mmesajili?
Tumesajili sasa, umeona ndugu yangu, shida sio kusajili, tunaangalia aina ya mchezo ambao tucheze. Tumeongoza goli mbili ndugu yangu, goli hizi mbili. Wachezaji wanacheza kana kwamba hata posho na mishahara walipo, maskini ya Mungu ya Rabbi. Haiwezekani kabisa. Esperance de Tunis hapo kwa Mkapa Benjamin tunawapiga goli mbili, baadaye zinachomolewa na dakika za jioni tumenusurika kutoka bila pointi moja katika Benjamin kwa Mkapa. Hii ni aibu kubwa sana, na ni aibu, na ni aibu, na ni aibu. Na maana mimi nasema hivi, ifike pale ikiwezekana mashabiki wa Simba watu kidogo tujitambue. Ikiwezekana kwamba mechi nyingine kwa mekitisha tusiingie uwanjani wote, tuwasusie kwa mechi yao.
Unataka kususa?
Nakwambiaje, ifike pahala Simba inakoelekea inapasa mashabiki wa Simba, sawa, mashabiki wa Simba tuingie mgomo wenyewe, tusiingie uwanjani, alafu tuone viongozi pale kwa sababu ya nani? Kwa sababu haiwezekani wanaleta jeuri, kwa sababu wanajua sisi kwenye mechi tunaingia kama leo mbona kama utani hivi, watu ni wengi, mechi juzi watu ni wengi, na ndio maana hata kama tunapopiga makelele na kueleza jamani, tatizo nini, semeni, hawasemi, wanajua take sake, mashabiki wa Simba tutaingia uwanjani.
Sio kwamba Esperance de Tunis walikuwa na uwezo mkubwa mbele ya Simba siku ya leo.
Ana uwezo gani? Ana uwezo gani? Kama tumeweza kumgaragaza goli mbili bila, baadaye zinakuja kuchomolewa zote, na Simba unaiona inacheza kama timu ambayo iko katika mafunzo. Simba sio Simba hii jamani, hii Simba sio tujazoea, hii Simba tujaizoea, maskini ya Mungu. Mangungu anacheza.